Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea maarifa katika nyanja tano. Academician Media, home of knowledge. Hapa ni maarifa tu, nyumba ya maarifa hii. Uko mahali sahihi kabisa. Karibu na usiache kusubscribe. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe sasa, ili tunapopandisha video nyingine uweze kupata mafundisho. Na sio wewe tu, mwambie na rafiki yako asubscribe, mweleze juu ya elimu unayopata katika channel hii. Leo tunajifunza somo la saikolojia, ingawa unapata mafundisho katika nyanja tano: theolojia, saikolojia, afya, ujasiriamali pamoja na sanaa. Leo tunajifunza saikolojia. Kwa nini saikolojia? Kwa sababu hii ndio sayansi ya tabia, sayansi ya tabia ya binadamu, saikolojia ya binadamu. Kwa hiyo sayansi ya tabia ya binadamu. Sasa tunajifunza leo kwa nini wanawake wanapenda kuomba hela na wanaume hawapendi kuombwa hela. Yes, kwa nini wanawake wanapenda kuombwa hela na wanaume hawapendi kuombwa hela? Yeah. Karibu tujifunze. Kwanza, kwa kuanza moja kwa moja tuende kwenye mada na kupeleke tu turudi kwenye asili. Kiasili, mwanamke yoyote duniani hatafuti mume, anatafuta baba. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye anatafuta mume, wote wanatafuta baba. Nasema kivipi? Ipo hivi, kwenye theology tunasema mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hasemi mwanamke ataacha wazazi, inasema mwanaume ataacha wazazi. Kwa anayeacha wazazi ni mwanaume. Kama ni mwanaume ndiye anaacha wazazi, maana yake mwanamke haachi wazazi, anabaki kwa wazazi. Kivipi? Anabadili wazazi. Mwanamke anabadili wazazi, si kwamba anaacha wazazi, anabadili wazazi. Kwa maana ya nyumbani alikuwa anavishwa, analishwa, yani baba yake mzazi alikuwa anajua anavaa nini, anakula nini, anaendaje saluni, vipodozi nyumbani vilikuwa vinanunuliwa. So anapohama anakuja kwa mwanaume mwingine ambaye sasa anakuja kuwa baba mlezi. Yani mume ni baba mlezi. Ndio maana mwanamke anabadili ubini, anaacha ubini wake aliokuwa anatumia, anakuja kutumia ubini wa mume. Kwa maana anakuja kuwa mtoto mkubwa wa familia hii, binti mkubwa wa familia hii aliyoolewa kwa mume wake. Ndio maana anataka kulelewa. Ndio maana ni wajibu wa mwanaume, ni wajibu wa mwanaume kujua mkewe anavaa nini, anakula nini, anaendaje saluni, ana vipodozi kiasi gani, anapataje hivyo vipodozi. Ni wajibu wa mwanaume kumtunza mkewe, sio ombi. Ni wajibu wa mwanaume kumtunza mkewe, kwa sababu anapohama kuja kwenye mji huu, kuja kwako, ni kwamba wewe unakuja kuchukua majukumu ya baba. Ndio maana wewe sasa mwanaume ambaye unaoa unapaswa kuwa na sifa kadhaa kabla ya kuoa, kabla ya kupata mwenzi. Wewe mwanaume unapaswa kuwa na sifa kadhaa. Cha kwanza, unapaswa kuwa kwenye uwepo wa Mungu kwa imani yoyote ile. Uwe na hofu ya Mungu, uwe Muislamu, uwe Mbuda, uwe Mkristo, kwa imani yoyote unapaswa kuwa na hofu ya Mungu kwa imani yako. Cha pili, unapaswa kuwa na ujumbe wa kumpa mkeo. Ujumbe kivipi? Kwa sababu mwanamke anahitaji leadership, anataka kuongozwa. Kwa hiyo wewe lazima uwe na ujumbe wa kumpa maelekezo, ujumbe wa kumpa wewe, uwe na ujumbe wa kumpa mkeo. Lakini cha tatu, unapaswa kuwa na uwezo wa kutunza na kuendeleza, kutunza na kuendeleza. Theology tunasema aliambiwa Adamu alime na kuitunza bustani, sio tu kulima na kuitunza. Kwa hiyo kulima ni kazi, lakini kuitunza maanake ni kuendeleza. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kutunza na kuendeleza. Moja wapo ya kitu ambacho Mungu anaweka mikononi mwako ni huyo mwanamke. Uwe na uwezo wa kumtunza na kumwendeleza. Unaona? Lakini kingine, wewe mwanaume unapaswa kuwa na kazi kabla ya kuoa. Sasa usiniambie ajira. Tofauti ya ajira na kazi. Ajira ni taaluma uliyosomea, lakini kazi ni kile ambacho Mungu alikuumba ukifanye. Kwa mara nyingi watu huwa wanaanza kufanya kazi wanapoacha ajira. Wanapoacha ajira ndio wanaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kazi ni ile ambayo umezaliwa nayo, lakini ajira ni ile umeikuta duniani na unaifanya, umeisomea au umeelekezwa unaifanya, inakulipa mshahara. Ajira kazi yake ni kulipa bili za maisha tu, lakini kazi uliyoumbwa kufanya ndio yenye mafanikio yako na ndio kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Kazi iko kazi ambayo amekuumbia. Ingawa kwa sasa inawezekana unafanya ajira, lakini inawezekana ikawa ni kazi na ajira vile vile. Kwa hiyo inategemea. Sasa mwanaume yoyote, swali ambalo mwanamke anapaswa kukuuliza unapoenda kumwambia will you marry me, Ni kukuuliza tunakwenda wapi. Kwa sababu kumwambia je, utaolewa na mimi, maana yake ni unamuomba mtembee, mnatembea kwenda wapi? Anapaswa mwanamke akuulize tunakwenda wapi, mwisho wa safari yetu ni wapi? Sasa mwanamke kiasili ameumbwa kulelewa, ni msaidizi, wewe ndiye nguzo, anaegemea kwako. Kwa hiyo kiasili mwanamke kuhudumiwa ni asili yake na ni haki yake kuhudumiwa. Kwa yeye kuomba pesa ni kawaida. Ni kawaida. Mwanaume unapokwenda kumtaka binti, kumposa, ujue unakwenda kubeba majukumu, unakwenda kubeba jukumu la mzazi wake. Utajua kula kwake, kuvaa kwake, kutembea, kila kitu, mahitaji yake utayajua. Unapaswa uyajue. Kama hauko tayari kwa majukumu hayo, acha binti wa watu, usimsumbue. Kwa hiyo hiyo cha kwanza ni kwamba ni asili yao. Ni asili kabisa. Kiasili mwanamke anapaswa kutunzwa na kugharimiwa, na mwanamke yoyote duniani anatafuta baba. Kwa hiyo wewe unapomhitaji ujue kabisa unataka kuwa baba, kuchukua nafasi ya baba yake. Na kingine ni kwamba, sababu ya pili ni kwamba wanaume wengi wanapenda kufaidi ndoa, lakini hawako tayari kutekeleza majukumu ya ndoa. Yaani wengi wanapenda kufaidi kinachopatikana ndani ya ndoa, kwa maana ya tendo la ndoa. Lile tendo lile unalolienjoy huko nje lilitengenezwa maalum kwa ajili ya wakati maalum, kwa ajili ya ndoa. Kwa ni tendo linaitwa tendo la ndoa. Kwa linatakiwa kufanyika ukiwa ndani ya ndoa. Sasa wanaume wengi wako wanapenda kufurahia matunda ya ndoa, yani kufaidi vinavyopatikana ndani ya ndoa wakiwa nje ya ndoa. Kwa hiyo hawako tayari kugharimika kindoa. Kwa wao wanafaidi yaliyo ndani ya ndoa, yanayopatikana kwenye ndoa, na hawako tayari kugharimika kindoa. Yaani wengi ni wanaume lakini hawako tayari kuwa baba. Hawataki kuwa baba, wanapenda kubaki kuwa wanaume. Hiyo ndio shida. Ndio changamoto kubwa. Lakini kingine tunasema like begets like. Like begets like. Kwa maana gani? Kwa maana moja kwamba duniani kuna vitu vyenye nguvu na vyenye thamani. Mwanamke ni kiumbe mwenye nguvu na thamani. Kwa mfano, mwanamke, yani vitu vyenye nguvu ni vile ambavyo vina uvumilivu na vina mvuto. Kinavumilia na kina mvuto, ambavyo mwanamke anavumilia na ana mvuto. Pesa ina mvuto, kwa pesa ina nguvu. Kwa vyenye nguvu ni pesa na mwanamke. Vyenye thamani ni vile vinavyoendeleza uhai, vinavyozaa, ambavyo ni mwanamke anazaa na ardhi inazaa. Mimea yote imezaliwa kwenye ardhi. Kwa hiyo vyenye thamani pia ni mwanamke na ardhi. Sasa like begets like, mwanamke ana nguvu. Kwa hiyo ni kawaida yake kupata chenye nguvu kingine. Like begets like, chenye kina nguvu pia, pesa ina nguvu. Kwa hiyo pesa yenye nguvu inakwenda kwa mwenye nguvu. Kwa hiyo like begets like, kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo pesa kwa mwanamke ni kawaida. Yaani unahitaji kujua matunzo yake. Ili atunzwe lazima kuwe na fedha. Fedha kwa ajili ya asuke, atengeneze nywele zake, anunue viatu, anunue. Ndio maana ukuta mwanaume ana nguo tatu, mwanamke ana mabegi matatu ya nguo. Yes, ni kawaida, ndivyo walivyo, ndivyo walivyoumbwa. Mwanamke ana nguvu na ana thamani. Kwa hiyo anapaswa kutunzwa. Anapaswa kutunzwa. Ndio asili. Sawa? Lakini sasa kwa nini wanawake wanapenda pesa na wanaume wapendi kuombwa pesa? Ni shauri tu mwishoni kwamba mwanadamu ameumbwa kupenda, sio kupenda vitu. Mwanadamu ameumbwa kumpenda mtu na kumpenda Mungu, na akapewa vitu avitumie. Ameumbwa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, na akaumbwa kumpenda binadamu mwenzie kama nafsi yake. Halafu akapewa vitu avitumie, sio avipende, avitumie. Sasa ikitokea mwanadamu akapenda vitu badala ya kumpenda mtu, akipenda vitu yeye lazima atumike ili mzani ubalance. Ndio shida inaanzia. Mwanadamu aliumbwa apende Mungu na ampende binadamu mwenzie, halafu vitu avitumie. Yeye ameamua kupenda vitu, kwa hiyo inabidi yeye mwanadamu atumike ili kubalance mzani. Sasa ni shauri tu, wadada, usipende vitu, penda mtu. Kwa maana ya upendo wako Uwe kwa mtu na Mungu, usiwe kwa vitu. Vitu tumepewa tuvitumie. Nawe unapopewa vitumie, usiipende pesa, kwa sababu shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Sasa kupenda fedha kunaweza kusababisha wewe ukatumika vibaya, ukafikia hatua ya kujiuza, na itakuwa kama unajiuza, na ndio shida. Unakuta wadada wengi, kijana wakimaliza kushiriki huko faragha zao, kanatoa 10,000 kanampa au 15,000 anapewa. Yaani halafu yeye anaona ni sawa. Kwa hivyo wakimaliza tendo apewe hela, anaona ni sawa. Pale ni sawa sana mtu ambaye ni kama umejiuza, yani mmefanya biashara. Huduma uliyompa ameilipia. Kwa hiyo biashara imeishia hapo. Kwa hiyo usitegemee kuolewa kwa sababu tayari unafanya biashara naye. Kwa hiyo unategemea aje akuoe au aje kuna kitu gani unamdai, kwa sababu baada ya tendo ulipewa pesa ukapokea na ukamaliza biashara zote zikaisha. Kwa hiyo ni kama mlifanya mabadilishano ya bidhaa, huduma kwa pesa. Mimi niseme tu, mpende mtu, halafu vitu mtavitumia kwa pamoja. Na ni si tu wewe kijana, tafadhali, tafadhali, tafadhali usiende kumchumbia binti wa watu, usiende kumrubuni binti wa watu kama hauko tayari kuwa baba, kama hauko tayari kubeba majukumu. Nenda unapokuwa tayari. Kamchumbie binti wa watu, kampose binti wa watu unapokuwa tayari. Usimdanganye. Usipende kufaidi matunda ya ndoa kabla ya ndoa. Na tusipende vitu, tutatumika. Asante sana. Kwa leo tunaishia hapo, lakini usisahau kusubscribe. Hebu subscribe sasa. Kwa sekunde chache tu bonyeza kitufe cha subscribe ili mwisho wa siku uendelee kupata mafundisho kutoka katika chaneli hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoendelea kufuatilia. Wakati mwingine nyuma.